Ni wapi ulisikia Mungu akiongea?
Kiswahili.
Sijasikia.
Na wewe unaongea language gani?
Subiri kwanza.
Korani inaongea Kiswahili.
Hebu subiri basi. Subiri kwanza. Unasema ni wapi Mungu aliongea Kiswahili?
Kiswahili ah.
Oh. Ampe huyu. Mpe huyu. Wafilipi 2:13. Sio hiyo msomaji.
Eh.
Sio hiyo. Hebu mpe maiki kwanza, mpe maiki. Mpe maiki kwanza, mpe maiki. Wewe umesema dini yako Mkristo.
Ah.
Yesu kwako ni nani?
Yesu ni Bwana.
Bwana maana yake nini? Mimi pia kwangu ni Bwana. Kwangu nyumbani mimi pia ni Bwana.
Ni Mwokozi. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
Yesu ni Bwana na ni Mwokozi.
Ah.
Anayeokoa watu anakuwa nani?
Anakuwa mtu kama mimi.
Anayeokoa watu anakuwa yeye ni nani?
Yeye ni Mwokozi.
Mwokozi huwa ni nani?
Ni ulimwengu.
Mwokozi huwa ni nani?
Mungu wa ulimwengu.
Kwa hiyo Yesu ni?
Ni Mungu.
Kwa hiyo kwako Yesu ni Mungu, sawa?
Wa
Ukauliza swali, wapi Mungu kaongea Kiswahili?
Kiswahili.
Msikize Mungu wako anaongea Kiswahili huyu. Yohana 17:3.
Haya,
Mungu wako anaongea Kiswahili huyu.
Yohana 17.
17:3. Amsikilize Mungu wako, huyo Mungu anaongea Kiswahili huyo hapo.
Mungu wake anaongea Kiswahili. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa...
Hebu msomaji anza moja kidogo.
Maneno haya aliyasema Yesu.
Anaenda 3, kumbe ni Yesu ndio anasema huyo Mungu wake huyo kijana.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Mpe mic, wewe msikia Mungu anaongea Kiswahili?
Unamsikia?
Anasema ana uzima milele ndio tumjue nani?
Ah, wewe lakini wewe mbona hutaki kunijibu hizo? Mbona hutaki kunijibu? Mbona hutaki kunijibu?
Unasema Yesu ni Mungu wewe.
Mbona hutaki kunijibu?
Wewe umeuliza nini?
Mimi nimekuuliza, ulisikia wapi Mungu akiongea Kiswahili?
Nikakuuliza Yesu ni nani ukasema ni nani Yesu?
Yesu ni Mungu.
Kwa Yesu Mungu Yesu kaongea nini hapo?
Kaongea Kiswahili hapa, lakini ni wapi aliongea Kiswahili? Ni wapi aliongea Kiswahili? Hii ni maandishi, hii ni maandishi. Hii ni maandishi imeandikwa na mtu.
Sasa ulikuwa unatakaje? Unataka nini Mungu muone anaongea Kiswahili na takataka?
Hapana, hii ni maandishi imeandikwa na mtu kama wewe.
Ulikuwa unataka Mungu ashuke aongee Kiswahili? Yaani wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Hiyo Biblia unaiamini?
Asiamini, mimi siamini Biblia.
Wewe ni Mkristo, wastaghfirullah.
Hata Korani siaminiki.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo, hebu subiri kwanza.
Tu ona, sikia, sikia. Sikia kwanza, sikia.
Inarekodiwa hapa. Hebu ngoja kwanza.
Unisikilize.
Nisikilize kwanza.
Hata mimi nataka unisikilize.
Haya, nakusikiza.
Mimi nataka unisikize, sawa?
Haya.
Mimi nakwambia mimi siaminingi Biblia ama Korani, siamini. Kwa sababu sikia, kwa sababu ni mtu ameandika mtu kama wewe.
Na wewe? Na wewe dini yako ni unaamini kitabu gani?
Mkristo. Siamini.
Kwa hiyo leo hapa Eastleigh, leo katika mji wa Eastleigh tumepata Mkristo ambaye haamini nini?
Siamini hata Korani siamini.
Kwa hiyo sijasema Qur'ani.
Ilikuwa sikia. Ilikuwa sikia, sikia.
Wewe ni Mkristo.
Sikia, sikia.
Hebu ngoja kwanza usione maiki ni tamu hiyo.
Sikia kwanza.
Hebu mwache, usimpokonye maiki. Subiri kwanza. Mwache kwanza, mwache tu. Hebu rafiki yangu wewe.
Ona, wacha nikwambie kitu moja.
Hebu nisikilize kwanza.
Nataka nikwambie mimi ni nani, sawa? Nataka nikwambie mimi ni nani?
Haya, tuambie wewe ni nani?
Mimi ni psychologist.
Wewe ni psychologist.
Psychologist. Nafanya kazi Mathare Hospital.
Msomaji huyo wako wawili nini? Nyinyi mko wawili?
Mimi niko kivyangu.
Ungekuwa umepitia kwa Mama Pima kama mko wawili.
Waislamu tusonge kando. Waislamu tusonge kando. Waislamu naomba tusonge kando tupate nafasi. Waislamu wote tafadhali tusonge kando tupatie mwalimu nafasi aweze kuonana na muulizaji wake maswali.
Hebu mpe huyu hapa. Huyu mwenye kofia huyu. Achana na huyo Mkristo ambaye haamini Biblia. Unaitwa nani?
Moses,
Moses. Dini yako?
Mkristo,
Unalo andiko katika Biblia Ukristo ni dini?
niko na swali.
Unalo andiko?
Mwalimu alisema huyu akiuliza swali mwingine anauliza swali mgeni, tusiendelee tu swali moja.
Haya.